Mama, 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 mama.
Ndio maana tunaalika na nyie wa vijana, nyie wavie na nyie mwende muunge jeshi letu juu tukuwe na nguvu Kibati, tuko pamoja. Asante, asante, tukijiunga na nyinyi tutaendelea vyema.
Ofete tangu kwenye mafunzo hatuyawapatia ripoti si vile. Sasa kwa siku ya leo tulisema tutaongelea mambo ya usalama na mambo mengine, lakini mbele ya yote naomba mkuu, sasa mnaona munjia mko na hiyo, huyu ni nani, anafanyaka nini ndani ya chama, si ni vile? Mbele ya yote simuona ngisi wanapendeza, si ni kweli? Hapa mwenye wanake iko hapo, iko nasikia raha, si ndio vile? Alors waliendaka kwa mafunzo hivi kwa sasa washaka rudia na wako natumika na mko naona kazi zao tena wako natumika mzuri sana, si ni vile? Ndio tulisema tupase ku presentation muyuwe kiongozi wa Kibati wa local defense ni nani, na kila village iko na kiongozi, kisha tuongee mambo mengine waendeleshe kazi ya security. Kiongozi wa Kibati, sogea mbele. Njoo huyu ni mzaliwa wa Buhama, ataisemea jina.
Kwa majina ni Didier Shamamba Kasindi, niko mzaliwa Buhama mu groupement Kibati, asante. Na niko komanda wa local defense mu groupement Kibati, asante.
Kama mnaiona mzee Mukende wa Buhama, ndio baba yake. Tuko naelewana? Sio naye kuwa afande. Sawa. Tunaenda Kaguri, desection ya Kaguri apite mbele. Rudia kule ukie sasa soda. Si ni vile? Ndio. Mnakisifia sikiza mwisho. Sasa tunamuita mbele anakia sawa jeshi. Asikie sawa si vile pama hapana. Basi leo tutampatia simunangizi alikuwa nyumba 10 tena wa mzuri. Na wewe utajipresente.
Jambo na mie jina langu Baseme Mahiro na naongoza menjo komanda wa Kaguri, wa village Kaguri mwa Kibati.
Sawa. Mnajua sasa mtu ashakula sana kuna kwa sababu sauti haitokake. Sawa. Yeye ndio desection hapa Kaguri. Na wenye wako mparatuni yako ni hakuna mwingine. Nyie wote si mnamfamia. Ni mtoto wa mzee Bora Uzima Kasambi wa hapa kwetu Buyaka. Naye anataka jipresente, msichoke, lakini kama mtachoka mtuambie tupite kwingine. Mnawapenda, si mnawapendeza, si mnangizi kisivile kisha waisha hapo. Na yeye naomba.
Kwa majina ninaitwa Ushindi Bora Uzima Kasambi, niko mvilaji Kaguru. Asante.
Kuko mwalikuwa anaweza muona mubarabara anamkamata hapo tu individu moya hivi. Sawa, tunatoka Kaguri tunaenda Bujari. Wa Bujari iko pale na atasogea mbele. Asante. Naye atajipresente, si mnamfamia.
Jambo sana.
Tunaendelea. Tunatoka Bujari tunapanda Buhama. Perception Buhama iko hapa. Ah, alipata kilio. Apare wewe hakuna mwingine wa Buhama. Sawa. Mugero njoo na yala hapa. Defection Mugero iko hapa. Ajua Mugero asogee mbele.
Shalome. Kutamkisimire pomwe. Bakishimire baroko defense bose ba Kibati. Sawa, Mungu awabariki. Kwa majina ni Habiaratu Renado. Nanjye nari nagireyo aba FDLR bamurashaga tushake bo tuyitemo. Mungu awabariki.
Sawa.
Niko tuna maongezi kidogo yenye nitawaambia hapa. Ni kusema wenyewe walipita mbele washasema juu ya kutumika na AFC M23. Kitu mwana furahia sana ndani ya watu mimi naona hapa. Iko majoritaire na ba jeune garçon na ba jeune fille. Ile deja ni nguvu kubwa tunayo. Unaona kama unafika mugini unakuta ba jeune biko mingi, ba fille biko wengi, unajua hii mugini iko na nguvu. Ni kusema hapa Kibati iko na nguvu, nguvu ya sana. Hapa sie wote tukajunga saa hii kupiga Kinshasa ni sekonde kidogo hapa tunafunga mirago wote wote wanakimbia. Ndugu yangu, kwa kweli hapa kulikuwa vitu vibaya vibaya sana sana hapa avant vita. Avant si AFC tukamate hapa. Hapa kulikuwa vitu vibaya sana. Mnaona hapa mashamba ziko mingi, vile na komala, maragi na komala, siyo kisamunyu na komala. Ni kusema tuko na migomba mzuri na tuko na udongo ya bien. Lakini kulikuwa watu wabaya. Ukitafuta enda na kuvuna mmea yako, wa mama, mimi nasema uongo. Unakomalisha, unalima maragi yako, na unamaliza kulima hivi sasa unaenda vuna hapa kushamba yako, unasikia si tia mwandambo ya basoda. Sasa ile chakula yangu nililima na wewe soda. Eske ni chakula wale wa soda ya Tshisekedi? Banasema utie kidogo hapa, ale njoo aende. Unavuna, mwingine anapita na acha pale kidogo. Mwingine na eske leo bingali? Msemeshe ukweli, tuambiliane ukweli, tuambiane ukweli. Eske bingali? Majeshi yetu haiwezi fanya ile kitu ya ujinga ya wizi. Hiyo tulishakataa, hatuwezi hata siku moja. Majeshi yetu aone kuna hawezi ona na nyanyasa raia. Anakuambia tia chakula kwa pale. AFC baletara. Bana Makenga baletara. Bana AFC baletara. Ngeli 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 ngelele. Ngeli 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 ngelele. Bana Makenga baletara. Albashari na nguvu mnakuya. Jana mko na nguvu anakuya deja. Ngeli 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 ngelele. Ngeli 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 ngelele. Okay, merci merci, nashukuru sana.
Fika kumwisho. Neno la kwanza ni kusema kwanza, wandugu wapenzi, groupement Kibati, wa baba na wamama, tujipigie mikono kufuatana na sécurité isha kwa mumungini. Leo hii si tunaweza sinzia? Si tunaweza sinzia? Mnaelishia nini? Si ni local defense walirudia. Sasa à part hii retour ya local defense, inaomba kuwakumbusha wamama, sécurité haiko ya bashefu tu, sécurité ni yetu sie wote. Manake inaomba tunasaidiana. Unapata habari mubaya, unainforme kila kitu, unapana habari kwa wakati unaofaa. Juu msiku zimepita, masasi ilikuwa inaanzali hapa zangizi Manjegei, si ni vile? Na leo ni vile.
Leo si mtu anaweza lala na mlango unafunguliwa. Msikuwe lala na mfunge mlango. Juu na imbu inaweza toka nje na kula chakula mliacha mchungu. Halo. Mie niko na makomunike kidogo tu. Komunike ya kwanza ni kusema kesho wamotare tuko, wamotare mutie mikono yulu, wamotare mutie mikono yulu. Kesho wamotare wote munaalikwa kwenda onana na gavana wa jimbo Excellence Bahati Musanga Erasto, anawaitisha mu Stade de l'Unité asubuhi 7h30, mko mshafika pale. Manake sinene 8h moto itatembea mwi barabara itafungiwa. Mulamukie nyie wote bamotare ba Nyiragongo na Goma, kuko habari inaomba mwende ongea na gouverneur wa province ya Nord Kivu. Ujumbe umefika. Ujumbe ya pili ni kuhusu hao wako nauzisha pombe, hata kama sécurité ilishakuwa mei ya kwa totale, tukingali tunapiganisha ili usalama ikuwe a 100% mu groupement Kibati nafasi zengine. Kwa jirani yako ukakuwa shida, sinaona unateseka. Sasa hawa wanauzishaka pombe à partir ya 18h juste, ni ordre yenye ilitoka kwa commandant des opérations ya Kibati, daire wa Nyiragongo, anabakiaka huko mbele. 18h mnafunga mabutike zenu juu inaonekana kuko mabandi walikuwa nakuya wanatoka kule mapori 18h anakia najificha mkabutike, iko naangalia mouvement ziko na iko nakunywa pombe za kumulewesha. Sasa amelewa ndio anaanza sasa sumbua sumbua watu. Tumeelewana? Local defense wakafika kama 18h yafunga ni problème, lakini hapa tuwaambia sasa wakia watracasser 18h sawa nakuya ni kukwambia tu na adabu, anakwambia saa imeenea ufunge. Local defense haruhusiwi kukamata mkaasi aanze mpiga piga mafimbo. Tuko naelewana? Vumbi ya viwango yote sinakuwa cash cash. Akikamata mkazi anaanza mpiga mafimbo, ataingia muzenze. Pale tuko très sérieux, tuko nasema local defense ilikia jua kuchunga makazi. Kama naona mkazi amefanya makosa, fasi amefanya makosa ni wapi? Si ni mkasho. Anamkamata polepole ti, anamtia mkasho pale, kuko wakubwa watamshusha ti kwenye anastahili, lakini hapana kumkamata anze mpiga mafimbo, wala kukamata mwanamke wa watu anze muhonda gura. Mwanamke haiko ng'ombe. Lakini na nyie wajene msikuwe na dharau wa local defense. Hizi teneko nyingi mlizibabalishaka, tuko naelewana? Juu anasema ze chef ashatwambia wewe hauwezi nivaa kitu. Unacheza naye haukwendaka naye kwa mafunzo. Tuko naelewana? Mwenyeko mwanayasa vitu. Donc inaomba unamheshimia mkazi yake, naye anafanya kazi yake ngizi inavyofaa. Tunaelewana? Wapapa tuko hapa, wapapa tuko, mbona mnanyamaza? Administrateur wa territoire ya Nyiragongo alinituma niwaambie hivi, hakuna mwanaume mwanaruhusiwa kupiga mwanamke. Wamama mpige mikono. Wamama pale mnafurahi. Wamama tuko tuelewane basi, tuache fujo. Biblia inasema hivi, mwanamke iko na devoir ya kuheshimia bwana yake, ndio hapana? Mwanamke mwenye aheshimia bwana yake wamfanye nini? Hapana, hapana kabisa. Mwanaume mwenye atakia zikoroga na kamata bibi yake anampiga fimbo, mwenye tu atazikorogaka.
Akweli rafiki yangu, akweli ndugu yangu, atakuwa shaka ni njia nini? Ni kumkamata, banamubatiza kwa jina la Baba na la Mwana, na kisha anashuka kule chini. Tuko naelewana? Mkauliza hawa local defense wanaelewa kama ubatizo ni nini? Tunaelewana? Lakini tulishaona kama kuko wanamke wenye hawaheshimu yake wa bwanao. Prison ya watu yote. Tuko naelewana? Na wewe bibi, kama uheshimie bwanako utafungiwa. Eske mko nanisikia mzuri? Ile ile loi yenye nasema mwanamke asipigiwe, ile ile nasema mwanaume anaweza fungiwa na mwanaume, donc bibi anaweza fungiwa na bwana anaweza fungiwa. Sawa? Tulisikia hapa hapa ngambo hapa Buvira, bibi alipiga bwanake mpanga. Ulikuwa Roho Mtakatifu? Ule iko Roho Mtakatifu. Juku kwa mwanamke babibambi. Sasa yenye mnapitisha hapa message aseme babwana wasikuwa napiga wabibi, wabibi wanasema maana sisi tuko napiga babwana. Mjikorogake. Inaomba mnasikia message mzuri. Donc kila mtu anayua fasi yake munyumba. Hapa tuko na wabibi wenye wao wa bwana. Kuko wabibi wao wa bwana. Mimi najua mu groupement Kibati tuko na shida. Kuko wamama walikuwa bibi ya wazalendo, bwana yenu wabako huko washakimbia mpori. Message yenyewe niko nabaletea saa hii, operation zilishakuwa makali, operation zilishakuwa mubaya. Kuko watu walienda lewalewa mapombe kama lizitosha na wapi meni watu ni wanamke ndio kwa nazoea kule mpori. Unamwelea pombe inamletea wazimu na traumatisme, anajileta na bunduki mchana naisha leo sasa aenda pigana mji. Muka hana problem. FARDC hana problem kama anakuwa mzuri, lakini akikuya na wazimu aseme anakuya anakia piga piga masasi ovyo ovyo, zile huruma ziko wake tena. Nyie peke mko matemwe nilikuwa nakuwa kwa hii dodani. Ni watu wenye iko mambali walikuwa na vifanya. Na kuko wanamke mama wenye walikuwa na collaborer na wale mabandi. Tulienda kuzimu juu masasi simame pale. Ilikuwa tu changement stratégie ya sécurité. Juu kuko wa mama wenye walikuwa na contribuer kwa usalama mdogo mwa hii Kibati. Kuko na maviana wa mama wenye walikuwa na contribuer juu masasi ipige mwa hii mwingine. Tena kuvile mimi nilibambiaka mtu atakuwa ndugu yangu wa mtumbu, kama anakontribuaka ku vitu vya usalama mdogo, vraiment ule yeye mie naye ni divorce. Tuko naelewana? Hivi si hapa msikie bien. Tunaikala humu juu ya meeting. Basi tuko mcouvre-feu. Muulize kwenye masasi kuna piga kila siku ni couvre-feu. Tena nyewe peke mnaiwa matunda ya couvre-feu. Si mnaviua? Mnaviua mviue. Sasa tuko naongea, inaomba tukue naonesha ma responsabilité zenu. Donc tunasaidia sécurité na kuwa mwa hii mwingine yote mambo watakia fa couvre-feu na wako tafuta nini? Mkapiga masasi wanakia fanya couvre-feu. Mwenye alipiga lezi kwa na jivita wanafunga usate watafunga babake wala muyomba yake wala nini yake. Tuko nasikilizana. Ndio maana ile vitu tufanye hange navyo. Wa baba, niko nawapatia message zenye na mimi nilitosha kwa wakuu viongozi. Kuko watu wanashindaka hapa tena za mamangu yao hapa mwezi wa mwingine. Hakuna mangu wali kazi. Mangu wali kazi. Omu hata mwanakia mwisi hata anakia fanya entraînement pale tutaya kama iko natunza mwili. Si ndio? Na unashinda kwa wateza mangu la asubuhi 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 ti magharibi. Tena na uko na machupa pembeni yako. Unatumika mubanke. Hata mtu anatumika mubanke sana kukazi.
Wanaume kukuwa na shinda wako nacheza mangula atubitaki mwai mwingine. Tuko naliona usikia kutana hapa Local Defense yake na mafunga funga ase ametufungia bure. Mangula dame vile ni vitu zile iko michezo. Kama mmetoka mkazi shakwa makenze hawezi kukataza ucheze. Me inaenea 7 8 nyie wale mnatia barakaita nini? Kile cha kuchezesha mnaanza cheza mangula. Sasa wewe utaanza mangula asubuhi, juu tena tumika saa ngapi? Ba mama tuko hapa. Bwana matumikake unaweza mheshimia. Kazi inaishaka, si ndio? Kama kazi ya barako ishakaisha usimdharau juu ya ile, si ndio? Lakini ule mwana uko na shindi kwa anacheza mangula naye haiko bien. Si ndio? Donc zile ndio zilikuwa message zenye wakubwa walinituma niwafikishie. Tu chef de village, chef de groupement na wanachama ni message walitupatia. Anaanza kunywa mapombe avant 16h atafungiwa. Tuko naelewana? Chama ilitutuma tuseme hivi, na karatasi iko inaandikiwa. Kama uko mwongozi mchama, uko chef de groupement, chef de village, notable na wanyumba kumi, ni discipline. Unalewa avance, hapana taku auruhusi hata kulewa. Unakunywa pombe avant 16h, utaenda mumunzenze bila explication, na washefu wa mara fungiwa. Munasikia? Sasa kama shefu analala unalewa, bakapiga masasi mwingine yake ataiwa. Njoo unamuuliza masasi iko napigia wapi? Asa iko kumakao na iko kutodani. Unasikia? Unajua watu wanakunyaka pombe wanale niko nasema. Mtu anakunya pombe anasikia vitu contraire. Anasikia muliko napigia kutodani yeye anazania ni mtao. Juu deja alishaingiza mainite za tro mkichwa. Tuko naelewana? Mashefu, message imefika? Imefika.
Si vile munapendaka M23? Wala napendaka M23 batie mikono yulu. Asante sana, asante sana. Mimi naona Kibati ishabadilika kabisa. Tunaona changement imekuwa. Jinsi mnaona chef à l'intérim anatumika mzuri. Kama anatumika mzuri mtie vidole yulu. Asante sana. Chama yetu waliwachilia chef à l'intérim pale. Tunaona Kibati leo mnaanza lala, haiko vile? Mnaanza sinzia, si ndio? Sasa mchapie Simba za Sarambwe vigelegele. Hawalale kila siku ndio kutafuta amani. Kunaka kanyimbo kenye tunaimba azabazana Yesu azabazana abari kule bose Yesu azabazana. Bale bandugu yetu wenye bale pako pale kuparke. Vraiment bakwe njo wakati tunawapatia muda kidogo. Mimi nazoea waita ni bakandida la mort. Mtu utakuwa unajificha mu grotte pendant 6 à 9 mois na njia unakosa. Tunakupatia wakati ya kujirendre unakatala. Tuko candidat la mort. Kama ukufe na risasi utakufa na nini? Njala itakuwa, n'est-ce pas? So, wandugu wapenzi, mimi najua mamingi ni wa grand frère yetu, wa oncle, tunawaomba mubaite wakuye. Chama iko na hitaji, inawahitaji wakuje wawaforme, wakuwe wajeshi professionnel, tusaidiane kukimbiza Fatshi Béton, si vile? Mimi hata wapatia mimi hata wachekesha kidogo mambo ambayo ilipitikana Kinshasa. Bandugu wapenzi, Kinshasa kuko nachezeka mateatre. Kuko mama mmoja aliingia mu banki, Rawbank. Fasi wanaenda tosha pesa, si vile? Alikuwa na kabunduki kajue, ka revolver kajue. Sali katosha watu wote wakianguka chini, Kinshasa mzima iko sana mavio zilitaka panda yule. Ya kuwachekesha sasa, ule mama hakupata intention ya kuiba. Alitosha tu kale kabunduki kajue. Juu ana intention ya watu. Mais il faut voir Kinshasa mzima, basoda balipanique na kuvuka barabara, soda iko nashindwa vuka. So, Ile yote ni kuonesha nini? Uongozi mbaya. Wale watu ya Kinshasa ni wafarseri. Basi endelee kuwadanganya bandugu wapenzi eti watarudiaka hapa. Bale badéputés hamutawaonaka tena. Manake bale ni olele. Basi wadanganye na ule mumikwembe wako natuma habatarudiaka tena. Na sie chama hatutatokaka hapa tena. Si vile? So, mimi naomba wajeni benye bangali na oga ya kujiunga kwa chama. Chama ina nguvu, chama iko na vision ya kubadilisha hii régime ya Tshilombo, régime mbaya ya wauaji, ya wakrimineli, ya badétourneurs, wanakula pesa za raia, wanakula pesa za nchi na wafanye kazi. Mko mnaona kazi ambayo chama iko nafanya. Wenyewe wako nafika mvile ni wanani waone barabara jinsi iko natengenezeke. Hii mashimu tena haiko. Mkafika kurompwe soda kuserke pale. Muone jinsi barabara wako naitengeneza. Partout kwenye kuko goudron bako natosha ile mashimu. Ukafika ku vision kuko projet ya kutengeneza ile mai hamutaionaka tena. Mushangilie basi chama, bandugu wapenzi. Toni makape batu, chama inatumika kazi. Bandugu wapenzi, nyie peke mko washuhuda ya amani ambayo iko hapa Kibati, si vile? Munasikiaka tena masasi, munasikiaka tena bakarati voleurs. Sasa chama iko na vision, mtakuwa mnalala na milango wazi hapa kesho, si vile? Après tukishapata amani ndio tunaingia kwa étape ya développement, iko minakuya d'ici là. Muvumilie, njala inataka isha, iko vile. Asante sana. Sasa tunafika kwa étape nzuri, étape ya kujitoa. Hapana kutoa vile vya kanisa, hapana, si atulombake pesa, ni kujitoa, si vile? Kujitoa ni nini? Unaona Yesu pale anapendeza, apendeze, anafanana American. Ona tu aspect ya local defense. Mimi nilimuona nikashtuka, nikasema hapa ni wa mfilme hapa. Ona vile anavala vyema, unaona? So, wajene wetu hapa Kibati, mwenye napenda naye afanane Yesu pale. Yesu ni askari mwenye ko discipline, ule ni komando kitu unaona pale. Yesu anaweza pita kusan dolari, anaipita hata ilogoti. Jua nini? Bandugu wapenzi, ile ni vérité yenye mimi nawaambia.